Kwanza na mimi napenda kuchukua fursa hii kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote ninaomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kufika hapa leo kwa ajili ya tukio la uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa reli ya kisasa kwa kipande cha nne cha kutoka Tabora Isaka chenye urefu wa kilomita 165. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba nichukue fursa hii kukushukuru wewe kwa kukubali mwaliko wetu ili kuongoza tukio la uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa reli ya kisasa kwa kipande hichi cha nne kutoka Tabora hadi Isaka. Mheshimiwa Makamo, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wageni waalikwa na mabibi na mabwana, sekta ya ujenzi na uchukuzi ni muhimili muhimu katika uendeshaji wa maisha ya kila siku wa mtu mmoja mmoja na Watanzania kwa ujumla. Sekta hii ni chachu katika kuwezesha ukuaji wa sekta nyingine za kiuchumi na kijamii, pamoja na kuwezesha Tanzania kutumia vizuri fursa za kijiografia iliyonazo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa sasa mchango wa sekta ya usafirishaji katika pato la taifa ni asilimia 14. Tunategemea mara baada ya kukamilika kwa uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali yetu katika sekta ya uchukuzi, sekta hii itatoa mchango mkubwa zaidi kwenye pato la taifa moja kwa moja ama kwa kuwezesha sekta nyingine kukua kwa kiasi kikubwa. Kwa kutambua hilo, serikali imekuwa ikitenga kiasi kikubwa cha bajeti ili kuhakikisha ujenzi wa miundombinu unatekelezwa na unakamilika kwa wakati. Kwa mfano, katika mwaka wa fedha 22/23 serikali imetenga kiasi cha shilingi trilioni 3.7 ili kuwezesha Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kutekeleza miradi ya ujenzi wa reli, barabara, bandari, meli pamoja na ununuzi wa injini za vichwa vya treni, mabehewa na ndege. Aidha, sekta ndogo ya reli ilitengewa kiasi cha shilingi trilioni 1.19 ili kuendelea na ujenzi wa reli, kukarabati pamoja na ununuzi wa vitendea kazi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuwezesha na kutupatia fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya kisasa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, miradi ya ujenzi wa reli pia inatekelezwa kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha mwaka 2025. Aidha, serikali imeendelea kuhakikisha kuwa inatenga rasilimali fedha ili kutimiza ahadi yake ya kuwapatia Watanzania miundombinu imara na wezeshi kwa ajili ya ujenzi wa uchumi na mapinduzi ya sekta ya viwanda. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, leo tuko hapa kwenye hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi kwa kipande cha nne cha awamu ya kwanza ya ujenzi wa reli. Hatua hii inafanya vipande vyote vitano vya awamu ya kwanza vyenye jumla ya urefu wa kilomita 1594 ambavyo vinajulisha njia kuu na njia za kupishana vinaenda kujengwa. Sambamba na hilo, tarehe 20 Disemba mwaka jana tulisaini mkataba wa ujenzi wa reli ya Tabora hadi Kigoma yenye urefu wa kilomita 506. Mheshimiwa Makamu wa Rais, serikali ya awamu ya sita imeendelea na utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa. Wakati inaingia, ujenzi ulikuwa unatekelezwa katika vipande viwili kati ya Dar es Salaam na Makutopora, vyote vyenye jumla kilomita 722. Serikali ya awamu ya sita imeendeleza kazi ya ujenzi wa reli ya kisasa kwa kasi zaidi kwa kuanzisha vipande vinne vyenye jumla kilomita 1380, yaani mara mbili na kazi iliyofanywa kwenye awamu ya tano, kutoka Makutopora hadi Mwanza, pia Tabora hadi Kigoma.
Aidha, kwa kipande cha reli kati ya Uvinza na Gitega yaani Burundi, taratibu za manunuzi zinaendelea vizuri. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, uwekezaji wa ujenzi wa reli kwa vipande vyote ni jumla ya shilingi trilioni 23.3 kama wenzangu alivyosema, na mpaka sasa makandarasi wote wameshalipwa shilingi trilioni 7.4 na kazi zinaendelea kama zilipopangwa na hakuna kazi yoyote sasa mpaka sasa iliyosimama. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, uwekezaji unaofanywa na serikali kwenye ujenzi wa reli ya kisasa una manufaa makubwa kwa Watanzania na wanajumuiya wa Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa mfano, kusafirisha mzigo kutoka Dar es Salaam mpaka DRC Congo itachukua masaa kati ya 26 mpaka 36 kwa hii reli ya kisasa. Lakini leo hii kwa kutumia usafiri wa mabasi wa malori samani tunatumia takriban siku 30. Hii itakuwa ni hatua kubwa na itaifanya bandari ya Dar es Salaam ifunguke zaidi, kwa sababu wateja wengi zaidi watapendelea kutumia bandari ya Dar es Salaam. Pia hii itapunguza kwa kiasi kikubwa gharama ya usafirishaji kati bandari ya Dar es Salaam na maeneo mengine ya nchi zetu na nchi za jirani. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, thamani ya mkataba wa ujenzi wa kipande cha Tabora Isaka ni dola za Kimarekani milioni 900.1 kama alivyosema mtendaji mkuu wa TRC. Lakini wakati hapo tulipoanzisha utaratibu wa kwenda open tender ama zabuni ya wazi, mkandarasi wa mwisho aliyoleta bei ya chini kabisa alileta dola za Kimarekani bilioni 1.4 kwa kutumia utaratibu wa open tender. Lakini kwa kutumia utaratibu wa single source tumeweza kumpata mkandarasi kwa gharama ya dola za Kimarekani milioni 900.1 kutoka bilioni 1.4 mpaka milioni 900. Hiyo ni saving ya takriban milioni 500. Dola za Kimarekani milioni 500 kwetu sisi tunaweza kujenga barabara zenye urefu wa kilomita takriban 700. Kwa kweli ninawashukuru sana sana timu ya majadiliano, ninaishukuru sana TRC. Haikuwa kazi ngumu, tumetumia takriban miezi 5 kuzungumza na mkandarasi. Leo tumefika pahala pazuri. Single source sio utaratibu mbaya kama unajua unataka nini, kama unajua una dhamira gani, kama unajua una lengo gani, single source unaweza kwenda nayo na ikatupatia ama ikakupatia faida kubwa. Najua watu wengi walilalamika kuhusu single source, lakini haya ndio matokeo ya single source kwa sababu tulijua tunataka nini. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ninamshukuru pia mkandarasi kwa sababu haikuwa rahisi wakati wa mazungumzo. Tulikuwa tunavutana usiku, tunagombana, lakini mwisho wa siku alikubali kuja kwenye meza na tukakubaliana, bei ikashuka kutoka huko ilikokuwa mpaka tukafikia milioni 900 dola za Kimarekani. Mheshimiwa Rais, naomba kutoa taarifa kwamba mkandarasi tumeshamlipa bilioni 290.3 ambayo ni asilimia 15 ya kazi ya advance payment ambayo ameshalipwa na kazi inaendelea vizuri. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nitumie wasaa huu kuitaka TRC, wasimamizi wa mradi na mkandarasi kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati na kwa viwango vya ubora wa hali ya juu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kabla ya kukukaribisha hapa, naomba nimhakikishie Mheshimiwa Idi mbunge kwamba maombi yake ya barabara tumeyachukua na tunayafanyia kazi, na Mheshimiwa, tutakuja na pesa utaleta vizuri na kazi itaanza mara moja. Mheshimiwa Makamu wa Rais, baada ya maelezo hayo, niombe sasa nikukaribishe uzungumze na wananchi walioko hapa na Watanzania kwa ujumla ambao wanatufuatilia kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, Ninaomba wasalimie Watanzania.
Naomba tuinuke, naomba tuinuke, piga makofi mengi kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais. Shinyanga oye!